Taarifa za habari zitawajieni kila siku kutoka mjini Goma, Kivu ya Kaskazini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na zinginezo zitawatokea
Beni,
Kasindi,
Butembo,
Rutshuru,
Walikale,
Masisi.
Hatuna mpaka kwa kuwapeperushia habari mbalimbali. Wapasha habari maarufu
Abedi Kabemba,
Elian Kasumba,
Mayombo Omari,
Milindi Omari Padu. Kupitia sisi pata habari motomoto.
Kwa mara ya kwanza, katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa Ban Ki-moon aliwasili leo katika mji mkuu wa Kinshasa.
Jielimishe na uelewe.
Na hapa tupo tukifata kipindi cha watu wenye kujitolea kimaisha, wale ambao hawataki wizi, ni watu wanajitafutia maisha kwa kusukuma mkokoteni.
Afu pumzika na burudani.
Mambo yamebadilika, mambo yamebadilika, kila siku yanabadilika.
Star Extension Media Pro, pata habari ya hapa na pale ulimwengu mzima. Baada ya hapo, bonyeza pia kwenye internet, Facebook na YouTube.
Pamoja na Star Extension Media Pro, kesha naye mkurugenzi wa kituo hiki, coordinator manager, anayepatikana hapo Norway, anaitwa Christian Bjorgen. Kisha mtazame Chief Executive anayepatikana hapo Uingereza, anaitwa Atanas Mukea.
Star Extension Media Pro,
kituo maalum kwa habari motomoto.
Star Extension Media Pro,
kituo chenye uhakika wa habari.
Star Extension Media Pro,
kituo chetu toka mjini Goma.
Star Extension Media Pro,
kituo maalum kwa habari motomoto.
Star Extension Media Pro,
kituo chetu toka mjini Goma.
Star Extension Media Pro,
kituo chenye uhakika wa habari.
Karibuni wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, kituo chetu cha hapo Norway kinawatangazia siku ya leo moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu la Kaskazini. Basi waandamane nasi kwenye matangazo yetu ya magharibi ya leo April 16. Tumekuandalia uchambuzi wa habari mbalimbali ya jimbo, taifa na penginepo duniani. Jina langu ni Milindi Omari Padu na ufundi ni wake Chief Executive Atanas Mukea. Kwanza ni muhtasari wake. Viongozi vya shule wilayani Rutshuru vinaazimia kufungua milango yao kesho Jumatatu baada ya kufunga katika siku chache kwa sababu ya kuhofia usalama mdogo uliozorota.
Star Extension Media Pro.
Kwa kusherehekea sikukuu ya wasanii ulimwenguni mjini Beni, ofisi ya utamaduni na sanaa wakishirikiana na kampuni Sikovir iliwavika wenda wazimu.
Star Extension Media Pro.
Nchini DRC, chama cha upinzani UDPS chake Felix Tshisekedi bado kina imani dhidi ya uchaguzi kufanyika mwaka huu.
Star Extension Media Pro.
Tutazungumzia pia matayarisho ya kivita kati ya Amerika na Korea Kaskazini kabla ya kuwaeleza dhidi ya mega concert inayotayarishwa hapo mjini Oslo katika Jamhuri ya Norway.
Star Extension Media Pro.
Unaweza kututumia ujumbe mfupi kwa kushirikiana nasi katika matangazo yetu kwenye alama ya kujumuisha 234 99 056 71 76, ama unaweza kutufuata kwenye mitandao ya kijamii YouTube na Facebook, upige tu Star Extension Media Pro na utatupata.
Star Extension Media Pro,
kituo maalum kwa habari motomoto.
Star Extension Media Pro,
kituo chenye uhakika wa habari.
Habari kamili. Goma. Wasanii wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hawawezi kuishi kwa kazi yao peke yake mpaka hali ya kimaisha ya jamii iboreke. Maneno hayo ni yake Bwana Shiko Mwenye Mai, msanii mpigaji ndanda na mtungaji wa nyimbo wa hapa mjini Goma. Alikutana na mwandishi wetu wa habari jana Jumamosi April 15. Ilikuwa pindi walipokuwa wakisherekea sikukuu yao ya utamaduni ulimwenguni. Kwa mtazamo wake, msanii huyu anena ya kwamba wasanii wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanafanya kazi hii kwa sababu ya kuipenda tu, lakini hijatosha kwa kuwasaidia kimaisha mpaka hali ya jamii iboreshwe na serikali. Shiko Mwenye Mai yuko kwenye microphone yake Abedi Kabemba.
Kukula, kukunya, kulala, mai na courant Bikuwe bitu benye hatutakuwa nabyo tena souci sana juu bile bikikuwa comblé, batakuya sasa vers sie kusikia musique, kuona danse, kuona théâtre na bingine byote. Art moto kwanza nifanizaka juu yake ye peke, juu ya satisfaction personnelle, ça c'est d'une part, mais fasi ingine art tunaifanyaka juu art, mu art muko kitumaini kya mabadiliko. Artiste awezi nyamaza juu souffrance iko, artiste awezi nyamaza juu ya biendeke, mais au contraire ni saa biendeke, ni saa batu biko nateseka njo ifo aseme juu mabitu bibadilike.
Katika hizo hizo habari, mjini Beni, kaskazini mwa jimbo la Kivu ya Kaskazini, ofisi ya utamaduni na sanaa kwa kusherehekea sikukuu yao duniani walichagua kuwafurahisha wenda wazimu wa mji wao. Ofisi hii ilishirikiana na vinyozi ama wakwafer wa mji wa Beni na kampuni itengenezayo sabuni ya kuogea Sikovir. Walikusanya wenda wazimu wote, kuwaosha, kuwanyoa na kuwavika vazi mpya. Kisha walitembea nao kwenye barabara kuu ya mji wa Beni kutoka kwenye njia panda kuu mpaka kwenye ofisi ya meya wa mji ambako walifurahika pamoja na wenda wazimu hao. Rutshuru. Viongozi vya shule za mitaa midogo ya Bambo, Kishishe na Kibirizi wilayani Rutshuru wanaazimia kuanzisha kazi ya shule kesho Jumatatu Aprili 17. Mtafahamu ya kwamba kazi zote ingawamo masomo zilisimamishwa kwa ajili ya hali ya ukosefu wa usalama katika mitaa hiyo ya Rutshuru. Tangu hivi sasa mwezi mzima, wapiganaji wa vikundi mbalimbali vilizorotesha hali ya usalama wilayani Rutshuru. Gisi usalama mdogo umeanza kurudi, viongozi wa shule wanaomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujibidisha ili kuhakikisha usalama mdogo na wa kudumu umerudi katika vitongoji vyao. Bwana Bismarck Kamudigi ni mmoja wa viongozi, anajieleza hapa kwenye mikrofoni ya redio yako.
Tunawezi ita wa ndugu zetu wenyewe wanamiliki silaha kwetu Bwito, ba Mumazembe na ba CMC komine mama na itaka Nyatura na FDLR, hata kama iko kule tunajua kama ni groupe iko inajulikana, ba milite pour que batoto barudie ma village basome, wafanye bamalize mwaka wa masomo. Ile ndio ya kwanza juu, kwa sababu usalama ya kwetu haitoke mbali, haikusema sisi watu wa Kisangani au wa Ituri au ba Sudani au wa Sud Africa waleta insécurité, ni ba jeunes betu ba mu communauté Nande na mu communauté Hutu na wengine bako mpori. Tunajua kama kwa ile insécurité, mauvaise intention inabomolea wazazi wetu, wanakimbia wote, hakuna bien-être tunaweza gombania nayo kama watoto wanakata mwaka. Mwaka ni kitu cha kabambi sana. Batu bote ba jeunes betu ba communauté ba leader ba communauté Nande na ya Bahutu na Batusi na Barundi bako mubwito, bajikaze sana, batoto barudie tena na bazazi mu village, batoto bamalize mwaka wa masomo.
Hatimaye Masisi, waendesha daladala watumiao barabara Masisi Nyabiondo Kashebere wilayani Masisi na Walikale jimboni Kivu ya Kaskazini wanasikitishwa na hali ya ukosefu wa usalama, unyanyasaji na uporaji unaoendeshwa na watu wasiofahamika katika barabara hiyo. Kwa mujibu wa habari tulizopewa na msemaji wa jumuiya ya waendeshaji pikipiki hao, ananena ya kwamba tangu mwanzo wa mwezi huu wa nne hali sita ya unyanyasaji ilishapitika barabarani humo, ijapokuwa kuna viwanda vingi vya askari jeshi na askari polisi vinavyozuru barabara hiyo. Bwana Amani Bitaha aomba wakuu viongozi wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini kupunguza idadi ya askari polisi na jeshi kwenye viwanda hivyo na kuwatuma mahali panaposhutumiwa kuwa kuna ukosefu wa usalama na unyanyasaji katika barabara hiyo. Tumsikie hapo anajieleza kwenye microphone ya redio yako.
Viongozi wakuu, viongozi wapunguze hiyo vikosi na kuwaweka mahali ambapo kunakuwa les endroits à haut risque. Na wakati batafanya vile, batakuwa wameturahisisha sio usalama, sababu hiyo ni mission ya government kutulindia usalama na vitu vyetu vilindiwe. Jambo la pili ni hiyo pori matete ambazo zinafunika barabara kwa sasa. Uko natembea mchana wala usiku, utajikuta tuko kama vile uko mgiza. Sasa viongozi, iwe administrator wa mtaa wa Walikale, administrator wa mtaa wa Masisi, washawishi wenyeji mashamba ambazo ziko kando kando ya barabara waje wakati hiyo majani na mwangaza, ikiwa Itaturahisisha sisi kufanya kazi katika usalama, sababu ndani ya giza mambo yote iko rahisi na mambo yote yanawezekana.
Kinshasa. Chama cha upinzani Union pour la Démocratie et le Progrès Social UDPS chake Felix Tshisekedi ina imani ya kwamba uchaguzi mkuu unaweza kufanyika mwisho wa mwaka huu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni katibu anayehusika na mobilisation wa chama hicho cha upinzani nchini DRC alisema maneno haya jana Jumamosi April 15. Bwana Rubens Mikindo anasema ya kwamba kuna baki tu na matakwa ya serikali ya nchi kwa sababu ya kufanyisha uchaguzi mwaka huu, lakini aeleza ya kwamba pamoja na bidii ya muungano wa vyama vya upinzani ama Rassemblement nchini humo, uchaguzi utaweza kufanyika mwisho wa mwaka huu. Yuko hapa, tumsikie kwenye mikrofoni ya mwenzi wetu Frank Masunzu.
Uchaguzi ulipashwa kufanyika na utafanyika mwisho wa mwaka huu, na ingawa hautafanyika ni kwa sababu inakuwa mpango wa Kabila. Unajua Kabila alikatala uchaguzi ufanyike, aliifanya na kusudi uchaguzi usifanyike. Haiko pesa ilikosa. Kabila alikuwa iko na mpango yake kusudi abaki milele na milele hadi kufa kwake kwenye kiti cha urais. Amesababu kama katiba imemkataza, amemaliza muhula wake. Ile accord ya 31 Desemba ndio ilikuwa inamsaidia ili aweze kusimama tena pale kama vile rais wa Kongo. Kamata gouverneur, kamata senateur, kamata député, kamata rais ye mwenyewe Kabila. Hawana tena mamlaka yao ama tuseme mandat yao iliisha.
Star Extension Media Pro.
Kituo maalum kwa habari motomoto,
Star Extension Media Pro.
kituo chenye uhakika wa habari.
Tuzungumzie sasa habari za nje ya mipaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama tulivyowaeleza hapo mwanzoni, habari zingine ulimwenguni ni zile za kutoelewana kati ya Marekani na Korea ya Kaskazini. Rais wa Marekani aendelea kutahadharisha Korea ya Kaskazini na kuieleza ya kwamba ataisambaza kwa mabomu. Hiyo jana April 15 zilitoka Marekani meli kubwa kubwa zinazobeba vifaa vya vita na kuelekea Korea ya Kusini. Kwa maneno yake mwenyewe, Rais Donald Trump asema atatatua shida ambayo kwamba ni Korea ya Kaskazini. Kwa upande wake, rais wa Korea alieleza ya kwamba yuko tayari kufanya vita ikiwa Amerika ikisubutu kumpiga. Waasiriwa wake wa kwanza itakuwa ni viwanda vya kijeshi vya Amerika vinavyopatikana katika nchi ya Korea ya Kusini, afafanua Bwana Kim Jong King. Na siku ya jana April 15, katika sherehe ya 105 ya yule aliyeunda Korea ambaye aonekana kuwa ndiye babu yake na presidenti wa sasa wa Korea Kaskazini, nchi hii ilionyesha katika maandamano yao silaha kubwa kubwa ambazo kwamba wanatarajia kufanya navyo vita. Tumalizie taarifa zetu za habari na habari ya huko Norway ambako kunaandaliwa na mega concerts hapo Oslo barani Ulaya. Konseti yenyewe imeandaliwa naye dada Deborah Nyembo, msanii wa Kikristo wa hapo Tanzania na Kenya, Afrika ya Kati, mnamo tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka huu tunao. Habari hii imetolewa kwenu naye mkurugenzi wa Star Extension Media Pro, kituo kinacho support dada Deborah Nyembo na uandalizi wa concert yake. Bwana Kodoneta manaja Christian Bjorgen afahamisha ya kwamba katika shamra shamra hizo wamealikwa wasanii kadhaa wa Kikristo kutokea nchi mbalimbali kama vile Christina Shusho wa hapo Tanzania, Zaza wa South Africa, Dada Upendo wa hapo Kenya na wengineo. Mnaalikwa wote kuhudhuria kwenye mega concert hiyo ili mpate kubarikiwa, asema dada Deborah Nyembo.
Star Extension Media Pro.
Hapo ndipo tunaweka nanga kwa habari zetu za jioni ya leo. Tunawapigia shukrani nyinyi nyote mliofuata habari hizi. Waliojibidisha kwa kuwakusanishia habari hizi ni Abedi Kabemba na Frank Masunzu. Niliyewaandalia na kuwapeperushia habari hizi naitwa Milindi Omari Padu. Uongozi wa kiufundi ilikuwa wake Chief Executive Atanas Mukea. Sisi sote chini ya uongozi wake Coordinator Manager Christian Bjorgen. Basi sina la ziada na watakia wikendi njema. Kwaherini.